Mambo, Jambo. Je ne sais pas pour vous, mais ce sont des mots qui me donnent le sourire. Et il y a de quoi avoir le sourire en cette journée, ici à Dar es Salaam, au vu des engagements forts qui ont été pris, au vu du nombre de chefs d'État qui ont fait le déplacement pour venir jusqu'en Tanzanie, au vu de la qualité des panélistes qu'on a pu observer ici durant la journée d'hier et aujourd'hui également sur scène.
Na neno hili linaitwa jambo linanifanya nifurahi na linanifanya nifurahie kuona idadi kubwa ya wakuu wa nchi na serikali walioko hapa kushuhudia, ambao wamefika jana na leo.
Vous savez, lorsqu'on évoque les sommets, souvent on a tendance à être confronté à des personnes qui nous disent les sommets se suivent, se ressemblent et il n'y a pas grand-chose qui en ressort.
Tunapoongelea kuhusu mkutano wa wakuu wa nchi na serikali, hawa ni watu ambao wanatuambia kwamba tunapaswa kutafakari, na tumekutana hapa na swala hili sasa.
Et je peux vous dire, mesdames et messieurs, que ce n'est pas le cas aujourd'hui. La mission 300 est loin, très très loin d'être une mission impossible, bien au contraire.
Unaona leo tumekuwa sura na bashasha kufikiria kuhusu ajenda 300, na sasa tunaona kwamba ajenda hii ni ajenda inayohusu uwezekano wa kutekeleza, na wakuu wa nchi na serikali wameweza kusafiri kutoka kwenye nchi zao na sasa wata
C'est la mission de tous les possibles. Et c'est ce dont nous allons discuter avec nos intervenants qui vont nous rejoindre sur ce podium, les chefs d'État qui ont fait le déplacement et qui vont pouvoir nous rejoindre dans quelques instants, ainsi que leurs représentants par la suite. Mesdames et messieurs, je vous demande d'accueillir
Thank you for this bold statement towards Mission.
Mlizotoa. Asante kwa hili tamko hili ni kuelekea ajenda 300. Asanteni sana, asanteni sana.
Thank you. We move to the next session, which will be handled by the Master of Ceremony.
Sasa tunaelekea kwenye sehemu ya inayofuata.
Yeah.
Mwendeshaji wetu
To all my colleagues from the media and the press, may we please allow our heads of state the opportunity to kindly please take their seats.
Kwa wenzetu waandishi wa habari, tafadhali naomba mwaruhusu wakuu wa nchi na serikali, tafadhali mwapishe wa marais wetu na wakuu wa nchi wapate nafasi ya kurejea kwenye viti vyao.
Thank you very much to my colleagues from the media and the press. May we please give our heads of state an opportunity to kindly please take their seats.
Tunaomba tuwapishe tafadhali.
Ladies and gentlemen, can I also ask all of us to kindly please take our seats?
Mabibi na mabwana, naomba niwaombe washiriki wengine wote tafadhali tukae kwenye viti vyetu, kwa sababu kwa sasa tunaelekea kwenye sehemu ya mwisho ya ratiba yetu.
We are transitioning into a very, very important final part of our program. If you are still upstanding, ladies and gentlemen, kindly please take our seats.
Kwa yeyote ambaye bado amesimama, tafadhali tunaomba mkae.
And to the media, may we please allow our excellencies to kindly please take their seats.
Tunaomba tafadhali vyombo vya habari mwaruhusu, muachie au mwaruhusu wakuu wa nchi na serikali waweze kupata nafasi ya kurejea kwenye viti vyao.
To my left-hand side, this part of the room, might I kindly all ask you to take your seats?
Upande wangu wa kushoto, tafadhali ninaomba wote mrejee kwenye viti vyenu, mketi tafadhali.
To my media colleagues in this corner, may I kindly ask you to take your seats?
Naomba tafadhali tuweze kuendelea na ratiba yetu inayofuata.
Ladies and gentlemen, once again, might I ask us to allow our excellencies to please take their seats?
Mabibi na mabwana, ningependa sasa niwaombe waheshimiwa waweze kuketi kwenye viti vyao.
And can I please ask our security colleagues to please assist in getting everyone to kindly please take their seats?
Naomba wanausalama tafadhali mtusaidie
All right, fantastic. We are ready to proceed in the next minute or so, as soon as everybody has taken their seat.
kuwaomba wajumbe waweze kuketi. Naomba sasa kwa dakika moja ijayo tutaketi ili kila mtu aweze kuwa na utulivu, tuendelee na ratiba yetu.
Yeah. To my media colleagues in the middle of the room, please, might I ask you to please allow our heads of state to please take their seats and allow us to all get settled again.
Tafadhali waandishi wa habari, naomba mtupishe, muwape nafasi wakuu wa nchi na serikali waweze kutulia.
Thank you.
Asante.
Thank you very much, ladies and gentlemen. We are moving ahead with our program, and I am going to be handing you over at this moment into the capable hands of my sister Marie-Angèle Touré and Dr. Victor Oladokun, who is a senior advisor to the President for Communications and Stakeholder Engagement at the African Development Bank. Their job this afternoon is to facilitate for us the commitments from our various heads of state. I'd like to give them a floor that is settled and has a respectable tone in the room, and so kindly requesting for all of us to take our seats. Can I ask you to give them a big round of applause as they make their way to the podium? Thank you so much.
Ladies and gentlemen, as we get started, might I invite us to please locate our headsets? We are going to be listening in a variety of languages. And so allow me to please remind ourselves that the various channels are as follows. Is channel 1, French is